Hajafurahi, amekuwa akiibua vitu vingi, mambo mengi, ili kusudi akurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi na mambo mengi shetani ameinua ili kusudi uweze kurudi nyuma, ili kusudi uweze kurudi Misri kule ulikotoka. Shetani analeta vitu vingi. Vitu hivyo tunaweza tukaita kwamba ni majaribu. Shetani anainua mambo mengi ili kusudi uachane na mpango wa Mungu. Unaweza kuwa unajiuliza maswali, jaribu ni nini? Majaribu ni nini? Jaribu ni jambo lolote au changamoto yoyote ambayo mwanadamu anakutana nayo na hakukusudia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu ni jambo lolote ambalo ni gumu unakutana nalo kwenye maisha yako, na jambo hilo hukulikusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaweza kukutana na magonjwa, gonjwa kubwa ndani ya familia yako. Unaweza kukutana na mgogoro wa ndoa ndani ya familia yako. Unaweza kukutana na anguko kubwa la kiuchumi kwenye familia yako. Hayo yote ni majaribu. Unaweza kukutana na changamoto kubwa kwenye huduma yako, hilo ni jaribu. Lakini kichwa kinasema tunapaswa kushinda nini? Majaribu. Majaribu hayana budi kuja. Wakati mwingine jaribu linapokuja, linakuja ili kwamba likuimarishe, likupandishe viwango na viwango. Lakini kuna jaribu lingine linakuja ili kusudi likupoteza kwenye ramani kabisa, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaangalia jaribu ambalo mwenzetu Ayubu alikutana nalo, lakini jaribu hilo lilikuwa ni jaribu kwa ajili ya kumkuza imani yake, kumpandisha viwango na viwango. Alipokutana na hilo jaribu, mtumishi wa Mungu Ayubu alisimama imara, aliendelea kumtumikia nani? Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa ameshikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfumba wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya, tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa shikamana na utimilifu wako ukamkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Bwana, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ayubu, anapimwa viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Anapima viwango vya nini? Vya imani. Mungu anaruhusu Anamruhusu shetani aende akamchape Ayubu. Lakini Mungu alielewa kwamba Ayubu ananitumaini mimi, kwamba Ayubu ananipenda mimi, Ayubu amejua kumtumikia mimi. Ndipo Mungu anamwambia shetani, gusa tu mambo mengine yote, lakini achia tu uhai wake. Shetani anaingia kumgaragaza nani? Ayubu. Anaingia kumchapa Ayubu kwa majipu, anaingia kumteketeza Ayubu kwa mambo yote, uchumi aliyokuwa nayo na mambo mengi yote akateketea. Lakini Ayubu alibaki na msimamo wa kumtegemea Mungu, alibaki na msimamo wa kumwimbia Mungu, kushinda majaribu. Ayubu alishinda majaribu, aliendelea kung'ang'ania, aliendelea kumng'ang'ania Mungu. Lakini tunaangalia katikati ya hili jaribu, Ayubu anakutana na maneno ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na maneno ya mke wake, anasema washikamana na Mungu wako huyo ambaye amekuacha. Ayubu anamjibu, anamwambia wafanana kama wanawake wapumbavu. Hata katika maisha yetu, wana wa Mungu, utakutana maneno mengi, utakutana changamoto nyingi. Watu wanakusema juu ya huduma yako, watu wanakusema juu ya jaribu lako. Watasema ya kwamba wewe umemkosea Mungu, watasema ya kwamba wewe umepotea kwenye ramani, watasema maneno mengi juu ya huduma yako. Usiyasikie maneno hayo, maneno hayo yapulizwe na upepo. Songa mbele, mtetee nani? Yesu. Wakati wa shida watu wanainuka, wakati wa mateso yako watu wanainuka ili kwamba wakupoteze kabisa, lakini wewe simama na Mungu, mtetee Kristo Yesu, mtetee Bwana, itetee imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kushinda majaribu pasipokuwa na neno. Lazima tusome neno la Mungu, lazima tufanye maombi, lazima tumtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana, wana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Vita ni kali, amina. Vita ni kali, mambo ni mengi. Adui yuko kazini, anatafuta kile ambacho Mungu amekiweka kwako. Mti wenye matunda pigwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukarusha jiwe kwenye mti ambao hauna chochote. Watu wanarusha jiwe kwenye mti ambao una matunda matamu. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu atusaidie. Amina. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akushike mkono ili kusudi mpango wa Mungu fanyaje? Utimie. Mpango wa Mungu utimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.